Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika YouTube na unifollow kwenye TikTok, Instagram, Facebook, Ali KK TV. Katika mizimu hii ya King'wasa Mikese, Morogoro, Tanzania, hapa ndiko nakopatikana. Namba zetu za simu ni 0765559042 na 0673559042. Hizo ndio namba zetu za simu katika hii mizimu ya King'wasa Mikese, Morogoro, Tanzania. Tunasonga mbele na darasa letu la kujitambua zaidi, na sasa hivi tuko kwenye nyota namba 8, mlango wa 8. Katika vitabu mbalimbali inasemwa nyota katika vitabu vya Kiswahili au katika elimu ya wahenga wa akili inaitwa mlango wa 8. Nyota ya herufi H na T. Lakini hapa tunamzungumzia kwanza wa herufi H ili kila mmoja kwa herufi yake apate kujitambua kwa undani zaidi na aweze kujisaidia kwa undani zaidi. Hapa tunamzungumzia H mwanaume. Tukianza kwanza, ili usiumize kichwa, jina lako lolote ambalo linatajika katika H lililoandikwa na KH. Kwa mfano, Khatibu, Hamisi, Khalidi, Hasani na mengineo na mengineo, ambayo kwa namna ya maandishi kuna K alafu kuna H, ili itajike neno H badala H. Umeelewa vizuri? Badala ya kuandika H iandike H. Kwa hiyo ili ipatikane H kuna K. Hiyo ni H. Hakuna tofauti. Hiyo ni H. Kwa ikiwa jina lako labda unaliandika Khatibu, Hamisi, Khadija, Heri, Khalidi, wewe ni H, ni H tu, ni mshtuko. Si kama mnaelewa. Nimewambia madarasa yangu bado ni makubwa na ni mengi sijayatoa. Kwa hiyo baadaye nitatoa elimu ya michoro huko baadaye, sio sasa hivi. Nikitoa elimu ya michoro, kuna vitu sitaki kuvimaliza, maana kuna vitu mkutane navyo kwenye kitabu, vitu vingi sana ambavyo siwezi kuvizungumza hapa, lakini kwenye vitabu nitaviweka. Kwenye kitabu changu, hasa kitabu cha kwanza kikubwa kitakachotoka, kitabu cha ulimwengu, hiki kitakiweka. Sasa hii herufi H katika mlango wa 8, mtoto yoyote au mwanadamu anapozaliwa, wazazi wake wakampa jina litakalotajika katika herufi H na likatamkika kwa H na likatumika katika kipindi cha miaka 3 hadi miaka 7 tangu kuzaliwa. Jina hili limekwenda labda miaka 3 na labda limesogea mbele hadi miaka 7. Basi hata kama itatokea sababu zozote zilizosababisha huyo mtu abadili jina, halitabadilika nguvu aliyoipata pale utotoni. Nguvu ya mlango wa 8 itabaki kuwa kwenye maisha yake. Huyu atakuwa binadamu ambaye ukimtazama mkarimu sana, ni mpole katika nyakati fulani, ni mwepesi wa kusikia kuambiwa lolote na kuitikia sawa, ndiyo, nimeelewa, lakini sio mtekelezaji katika kile alichokiitikia. Na hapo hapo alipokuitikia sawa, ndiyo, nimeelewa, mwambie neno lolote ambalo litamkela, hapo hapo utamuona kana kwamba hajakuelewa. Atalipuka, atatoa nguvu zake alizonazo za kupambana dhidi ya uadui. Maana yake ni maji ya mafuriko. Huyu mtoto wa kiume ambaye amepewa jina la herufi H katika mlango wa 8, maji ya mafuriko kusini au mdomo, design ya mtu ambaye anaongea mate yanaruka, ndio mfano wake. Sasa mtu huyu maisha yake ni mabaya sana sana. Ana maisha ya misukosuko, ana maisha ya kwamba leo hili linapangika, kesho linabomoka, hili linapangika, kesho linabomoka. Ndo aina ya maisha ambayo anayaishi yeye, kwa sababu mlango huu wa 8 ni wote tunaotumia, si wote tu, sio kwamba anaotumia wao H na T. Manake mlango wa 8 ndo mlango wa kifo, mlango wa kuharibu vitu, kuua vitu, kuharibikiwa na vitu vya aina mbalimbali. Tunaharibikiwa katika mlango wa 8, herufi H na T. Mtoto huyu ambaye atapewa jina hili katika muonekano ni mkarimu, ni mpole, ni msikivu, lakini si mtekelezaji. Amesikia lakini haelewi alichokisikia. Ameelewa lakini hatekelezi alichokielewa. Ni mwenye busara lakini zinapotea busara zake pasipo matarajio ya wengi wala ushauri aliyopewa. Nakupa mfano kwa watu maarufu. Kwa mfano kuna Humphrey Polepole. Humphrey Polepole ni H. Ukimtizama Humphrey Polepole tangia alipoanza kujulikana katika siasa na uongozi, ni bonge la mtu mkubwa sana. Tazama anachokifanya sasa, tazama maneno yake ya sasa, ni kama mtu anayekula matapishi yake. Si kusudio langu kuzungumza. Mkumbuke Haji Manara, tangia alivyoondoka Simba na mpaka sasa, na kuna wakati watu wanarusha voice sijui nini za kwake ili kuharibikiwa au kuharibu mifumo ya maisha yake. Asa, huo ni mwisho wa kutoa mifano, lakini nimejaribu kukupa mifano rahisi kwa sababu hao ni watu maarufu, unaweza kutafakari kile ambacho nakizungumza. Nikifika kwa wanawake, nikikumbuka pia nitawapeni mifano ya wanawake, wapo pia. Lakini ni kwamba nataka kuambia kitu kimoja tu, si kusudio lao, na huenda kama nikimtazama Humphrey Polepole nahisi kama mtu ambaye alifaa kuwa kwenye J au V tu, yaani kama mtu aliozaliwa mwezi wa Januari alifaa kuwa huko, ila hili jina ni mzigo kwenye maisha yake, si kitu ambacho mtu anaweza kujua. Anaweza kupambana na vitu vingi ambavyo anapambana navyo bila kufahamu kile anachostahili kupambana nacho. Ndio kitu ambacho kipo kwake. Katika hali ya kimaisha na kidunia, mtoto wa kiume umepewa jina ambalo linaanza na herufi H. H na T inafanana, eh? Tukifika kwenye T pia mtanielewa. Na mkumbuke kitu kimoja, hapa tuko kwenye awamu kama ni ya 7 au ya 8. Ya 7 au 8, kwa sababu tumeshafundisha madarasa haya katika herufi mengi sana, na hapa tupo kwa ajili ya kufundisha ushirikiano wa wewe na wengine. Nini unakivuna kutoka kwa watu wengine? Nini unakiingiza wewe kwa watu wengine? Yaani ukipewa ushirikiano na watu, unapokea nini kutoka kwao na unaingiza nini wewe kwao? Hiki ndio ninachokifundisha hapa. Lakini mengi ya herufi A mpaka Z nimefundisha katika awamu karibia 6. Huwa sikumbuki sana, lakini nafikiri 6 zinafika. Hii ni ya 7 au ya 8. Kama itakuwa nimefundisha awamu 7, hii ni ya 8. Hii ni nyota, kazi yake kubwa kwa Mwenyezi Mungu ni nini? Kazi kubwa ya nyota hii kwa Mwenyezi Mungu ni viumbe vilivyo na mwili au nafsi kuacha mwili, kifo.
Ndo kazi yake kubwa namba hii moja. Kwa kuwa kazi yake kubwa ni kuua, basi katika maisha ya kawaida pia ni kuharibu mipango ya kawaida. Design ya mtu ambaye anaweza kuingilia kazi ya mtu ambayo si yake, akiona kana kwamba anafanya vizuri zaidi na kumsaidia huyo mtu, lakini mwisho wa siku hicho kitu anachoenda kujitolea na kukisaidia kiende kufa na lawama irudi kwake, kana kwamba alifanya makusudi, alikusudia kukiua hicho kitu. Mfano, una bustani nzuri, umepanda labda mihogo. Katika upandaji wa mihogo yako atokee mtu akwambia, hivi mihogo umeweka vibaya, ngoja tuiweke vizuri, lakini huyo mtu awe hechi. Lakini katika kuiweka vizuri kwake ndo ile mihogo inaenda kufa. Alafu wewe mwenye mihogo useme huyu amenifanyia makusudi, amekuja kuua mihogo yangu, si mtu mzuri yule, yule ni mchawi, akigusa changu kinaharibika. Hilo neno lipatikane, kwa sababu nguvu walio nayo kubwa ni kuharibu na kuua. Kuua. Hii ndio iko katika nyota namba 8, herufi H ambayo tunaizungumzia hapa, mtoto wa kiume. Sasa katika ushirikiano ni kama tulivyowahi kutangulia kueleza kwenye F, mwanaume wa herufi H anastahili kushirikiana na mtu wa aina yoyote katika A mpaka Z. Kwa nini? Madhara makubwa atapeleka yeye kwa yule anayeshirikiana naye, lakini faida nyingi yeye atapokea endapo kama anayeshirikiana nao ni wazuri, kwa sababu pia ni yeye ni nyota ambaye inaharibu. Kwa hiyo yeye ndiye anahitaji sana kupata msaada wa ushirikiano kutoka kwa watu wengine ili yeye akae vizuri. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo katika A mpaka Z yeye anastahili kushirikiana na watu wengi, kwa sababu yeye ndio anaingiza ubaya kwa watu wengi ambao watashirikiana nao, ila yeye ndio anapokea mazuri mengi kwa watu ambao watashirikiana na yeye. Ni watu rahisi sana kumwona tajiri mkubwa na akafilisika kimaajabu ajabu, tena sifuri, dakika chache. Ni watu rahisi kumwona mwenye heshima kubwa alafu anaiharibu yeye mwenyewe. Ndio maana niliwatajia hawa watu wawili, wana heshima kubwa sana katika taifa hili, kwenye huyu ambaye nimemtaja kwenye michezo na huyu ambaye nimemtaja kwenye uongozi, wana heshima kubwa sana, lakini kuna wakati hiyo heshima wanaiharibu wao wenyewe pasipo kufahamu kama wanaharibu wao wenyewe. Sasa kuna wakati pia watu watapambana kwenda kwa waganga, lakini hawajui kinachoangamiza maskini ya Mungu. Sasa niachiane na hilo. Hii ni nyota namba 8, herufi H, wanaume. Marafiki zao ni udongo. Hao ndio marafiki zao wakubwa. Udongo ni watu waliokuwa katika herufi B, N na Z, F na R, J na V. Hao ndio marafiki zao wakubwa wa kushirikiana nao katika aina mambo mbalimbali. Ushirikiano wa aina gani tunaeleza hapa hapa. Na wengine ni wale wa maji wenzao. Hii ni ya 8, maji ya mafuriko, lakini kuna maji ya kunywa ni wale D na P, na kuna maji machafu ni wale L na X, na kuna maji ya mafuriko ya uuaji ndo haya ya H na T. Sasa ushirikiano wake upo kwenye udongo B, N, Z, F, R, J, V. Hapo ndipo alipokuwa na ushirikiano napo. Maadui zake wakubwa ni akina nani? Ni wale wanatoka kwenye upepo na moto. Mashariki ni moto, au macho. Magharibi ni upepo au pua. Kusini ni maji ambayo ndo hii H au mdomo. Kaskazini ni masikio, udongo. Twende sawa sasa. Tukianza na hawa marafiki zake katika nyota ambao wanastahili kushirikiana nao wa udongo. Yeye kama mwanaume amepewa jina la herufi H, anaposhirikiana na udongo namba 2, yani B, N na Z. Hapa kuna faida atakayoipokea zaidi, kwa sababu B, N na Z wanampa hali ya kutafuta na moyo wa kujituma, ambao huyu wa herufi H huwa hana moyo huo, anapuuzia katika mambo yatakayomsaidia. Asa B, N na Z ni namba 2 na huwa inatupa nguvu katika utafutaji, na kama inatupa nguvu katika utafutaji, anaposhirikiana na B, N na Z, labda ni baba yake, labda ni mama yake, labda ni mtoto wake, labda ni mke wake, au ndugu na jamaa rafiki ambaye amemweka karibu katika mipango yake. Kwa hiyo nyota yake na yule ambaye kamweka karibu inashirikiana. Nguvu anayoipata yeye ni kuwa na moyo mzuri katika kupambana katika uchumi, kwa anapata faida. Ila yule B, N na Z anaangamia, hata kama hii ni nyota rafiki kwake kushirikiana nayo, ila anaangamia. Kwa hiyo ndio maana nilitangulia kusema kwamba kuna faida nyingi yeye anaposhirikiana na watu wa A mpaka Z. Tuame twende kwenye wale ambao amestahili mpaka kuoana nao. F na R, nyota namba 6 ya udongo, udongo yabis, kaskazini masikio. Pale kwenye F na R ndipo alipo mkewe bora. Ni kwa nini? Ugonjwa na kifo ni vitu shiriki. F na R huwa ni kitu ambacho kinasababisha maradhi, ni kitu ambacho kinasababisha matatizo ya aina mbalimbali, yani kitu kinachoitwa tatizo kinatokana na F na R katika nyota namba 6 au mashuke mmezoea kuita udongo yabis, kaskazini hiyo ya namba ya kati ya namba 6. Kwa kuwa hii H na T yenyewe ipo kwenye kifo, hapa tunazungumzia H mwanaume, yenyewe kazi yake kuua. Kwa kitu kinachoua kina uwepesi kumuua mgonjwa. Ile F na R ina uwepesi katika kuweka maradhi, kwa zina ushirikiano mzuri na hata kuoana. Huyu H na T ameruhusiwa aoane na yule F na R. Hapa tunamzungumzia H mwanamume, kumbukeni hicho. Tukifika kwenye T pia tutazungumza, tutaelewana vizuri. H wanawake tukifika tutaongea, tutaelewana vizuri. Ila hapa tunazungumzia H mwanaume. Huyu H mwanaume kuelezea muundo wa maisha yake katika ushirikiano, F na R hawa ndio washirikiano wake wakuu. Lakini nini kitakachovunwa? Kwa mfano, akimuoa mwanamke wake akawa katika namba 2 B, N na Z, ugomvi na matatizo na makelele katika ndoa yatabakia pale pale. Uchumi kuwa wenye kupanda na kubomoka utabakia kuwa pale pale, lakini kutakuwa na afadhali. Hata kama yule B, N na Z wanashirikiana, kana yeye ni maji na yule B, N na Z ni udongo, lakini kwa kuwa B, N na Z yule mtoto wa kike huwa ni wenye kiburi na jeuri, kwa hiyo na yeye ana tabia za ukimya, lakini mkorofi kwenye jambo lililomkera. Kwa hiyo vurugu inakuwa kubwa, lakini athari nyingi mbaya zitaenda kwa yule B, N na Z. Si wa kwake katika ndoa aliyepangwa naye katika nyota 12 katika ndoa 6, isipokuwa kuna unafuu. Kuna unafuu.
Ila huyu ambaye kapangwa naye F na R katika nyota namba 6, huyu amepangwa naye ili matatizo yawe makubwa zaidi kwao. Manake yule ni wa matatizo F na R, yule ni wa maradhi yule F na R, yule ni wa kuharibu vitu pia kuleta shida za aina mbalimbali F na R. Na huyu H na T ni wako katika kuua. Hapa tunazungumzia H mwanaume, lakini tunahitaji na T kwa sababu zinashirikiana. Tukifika kwenye T pia tutazungumza, mtaelewa zaidi. Lakini kwamba hapa H yule F na R ndio mshirika wake mkubwa, lakini ushirika wenyewe ni kufanya matatizo yawe makubwa zaidi, ndicho kinachokusudiwa kwa Mwenyezi Mungu, si mimi. Jamani, mimi nawasomea sayari, sio mimi. Mimi nasoma sayari, kilichokusudiwa kwa Mungu ni hicho. Kwa hiyo wako walio na bahati katika H na F na R wakashirikiana na wakatengeneza kitu kizuri, lakini kunahitaji siri ya uzaliwa, kunahitaji siri ya nguvu wanayoitumia, kunahitaji siri ya bahati walioipata, kunahitaji siri ya kuepuka matatizo ambayo wanayoyapata, kunahitaji siri ya nguvu ya ushirikiano kutoka kwa watu wengine. Hapo nafikiri kama mnaelewa. Hapa H, F na R mnakuwa 50-50, 50 kwa 50. Kila mmoja anaongeza tatizo kwa mwenzie na kila mmoja anaweza kupunguza tatizo kwa mwenzie. Ila huyu F na R, we kama ni mwanaume jina lako linaanza na herufi H kama nilivyotangulia kueleza, basi huyu ni mshirika wako mzuri. Tusonge mbele. Na ukumbuke kama navyosema, ushirikiano huu unaoeleza hapa, iwe baba yako, iwe mama yako, iwe mtoto wako, iwe ndugu jamaa rafiki, iwe mfanyakazi wako, iwe bosi wako, haya ninayoeleza ndio yatakayopatikana. Tuende mbele kwenye nyota namba 10 ya udongo ambayo ni J na V. J na V sifa zake kubwa ni kuleta uchumi, kumiliki mali, kumiliki uongozi, utajiri na utawala. Kumbuka viongozi wengi wanapatikana kwenye J na V. Hiki ni kitu ambacho Mungu alishakikusudia. Kuna mara nyingi nimezungumzia sifa za udongo, nafikiri mtaelewaga huko kwa wale ambao wananifuatilia vizuri. Sitaki kurudia sana maneno. Lakini hapa kwenye J na V anaposhirikiana, kwa mfano huyu mwanaume HERUFI H ambaye tunamzungumzia hapa, akawa mshirika wake mkubwa, labda ni mke wake au ni mtoto au ni baba ni mama au ni mfanyakazi au ni bosi wake au ni ndugu jamaa swaiba wake ambaye amemweka karibu zaidi katika kupambana katika mambo yake mbalimbali, basi amini kana kwamba huyu J na V yeye ndiye atakayekuwa anaangamia. Maana yake kwamba huyu J na V yeye anaingiza nguvu za utajiri, utawala, uongozi na kumiliki mali. Lakini huyu H yeye anaingiza nguvu za kuharibu, kuua, kuharibikiwa zaidi na kuchukiwa na watu. Kwa hiyo yule J na V ndio atakayepata madhara. Kwa huyu H kama ana J au V anahitaji kuwa mwangalifu zaidi ili aendelee kupata pawa ile kuliko kile anachokiingiza kule. Tuko sawa sawa? H kwa mfano mke wake ni J au V. Huyu H ana sifa kuitwa mchawi. Kama ana sifa kuitwa mchawi ataambukiza na yule mkewe kama ni J au V, lakini yule mkewe anaitwa mchawi kwa sababu ya ni mke wa mchawi, lakini kiuhalisia sio kana kwamba ni wachawi kweli, ila nguvu ya nyota ya H inasababishaga hiyo kauli. Hapa ndo maana nazungumza tena kwamba H anastahili kushirikiana na nyota ya aina yoyote tu ile, kwa sababu yeye ndio ana madhara mengi kuliko yule wengine. Na wale ambao wanafanana nao wale wa F na R au L na X kule tutafika, lakini bado tunasema kwamba anastahili kushirikiana nao tu. Kwa jitambue tu.
Madhara makubwa yatakwenda kwa yule J au V anaposhirikiana naye, lakini huyu H au T atapokea faida hizi kutoka kwa J na V. Na tuhame katika udongo, manake tumemaliza katika udongo, turudi kwenye maji ambako hii H ni maji. Huyu wa H anaposhirikiana na D na P, D na P ni maji, D kama dada, P kama papa, ni maji hizi. Lakini hii ni namba 4, maji ya kunywa, maji ya utawala wa nyumba. D na P ni watu wakarimu, wapole, wenye akili, wenye utulivu, wenye akiba nzuri, wenye kujali mafanikio yao. Hiki ndicho atakachokiingiza kwa huyu H, kupendwa na kukubalika katika kila rika. Ataingiza yeye huyu D au P anaposhirikiana, huyu H ambaye tunamzungumzia hapa, kama ushirikiano wake upo katika D na P, atakachokipata ni hiki tunachokizungumza: upendo, ukarimu, upole, kukubalika katika kila rika, kuanzia watoto wachanga mpaka wazee. Lakini huyu H atapeleka kule nuksi, kuchukiwa bila sababu, kuharibikiwa bila sababu, kuvunjika kwa mambo bila sababu, na kusababisha vifo visivyokuwa na mpangilio. Kwa bado yeye atapata faida, lakini yule D na P atapata hasara, japokuwa wote wapo kwenye sayari moja, sayari ya kusini, sayari ya maji, sayari iliyo na nguvu katika midomo yetu. Bado atapata faida. Tukienda katika H wenzie na T, maji ya mafuriko wenzie, watakuwa hakuna kinachozidi au kupungua, wanafanana. Manake wote ni H. Yani kama huyu ni H mwanaume tunayemzungumzia hapa, anashirikiana na H au T. Kama ni mtoto, baba, mama, mzazi, sijui mfanyakazi, bosi, ndugu, jamaa, swaiba ambaye wa karibu. Hapa ni 50 kwa 50 kwa sababu wote ni H na wote ni T. Kwa hiyo mwisho wa siku nguvu ni moja. Ubaya kwa ubaya, huyu akiharibu leo, huyu anaharibu kesho. Huyu leo akivunja ukuta, huyu kesho anavunja paa. Kwa ipo hivyo. Tukisonga mbele, akienda kushirikiana namba 12 ya L na X, maji machafu. Hapa pia yeye ndo atatoa nguvu nyingi za kuharibu. Kwa mfano, maji machafu yametuama sehemu fulani. Yakituama sehemu fulani, maji machafu ni kuoza na kutoa viumbe. Yakija maji ya mafuriko ni kusomba yale maji machafu na kuondoa, yani uje usimuliwe hapa kulikuwa na kisima hapa na kilikuwa na uozo, na huwezi kuamini. Manake wataondoa kabisa ule uhalisia, na vile vizazi vilivyozaliwa katika yale maji machafu vitasombwa na kutupwa huko na vingine vitakufa. Mfano huo. Kwa kama huyu H atashirikiana na L au X, japokuwa wote ni maji, ila yule L au X atakutana na makesi mengi, shida nyingi, matatizo mengi ambayo yatasababishwa na huyu H, na kifo kinaweza kikamkuta pasipo matarajio yake yule L na X, kutokana na ushirikiano huyu wa ushirikiano wa H na T. Kwa huyu H ambaye tunamzungumzia hapa anayefanana na T atapeleka kile haya madhara makubwa. Kwa bado faida kubwa itakuwa kwake, manake yeye atapokea uzaliano mzuri kutoka kwenye L na X, atapokea haki zaidi kutoka kwenye L na X, atapokea kuheshimika au kusikika kauli zake kutoka kwenye L na X. Manake L na X ni mwisho na mwanzo.
Maanake ni mwisho wa kauli na ni mwanzo wa kuanzisha kauli, ni mwisho wa jambo na ni mwanzo wa kuanzisha jambo, ni mwisho wa uhai na ni mwanzo wa kuanzisha uhai. Kwenye namba 12 L na X. Hasa huyu H atapokea hizi faida kutoka kwenye L na X, lakini yeye atakwenda kubomoa kinachoanza. Uone hiyo ni madhara, ni madhara tu, ni madhara bado. Kwa hapa bado ni shida. Faida iko kwake H, L na X watapata madhara zaidi. Kwa kama huyu ni H ana mke L na X, B, N na Z, J na V, D na P, anahitaji huyu mwanaume wa H awavumilia wale wake zake kuliko yule F na R, kuliko yule H na T mwenzie. Tuame sasa, turudi, tuame twende kwenye zile zilizo adui na yeye. Adui zake ni moto na upepo. Huyu H adui zake ni moto na upepo. Moto ni A, M, Y, E, Q, I na U. Au ndio walio katika sifa ya moto. Mashariki, macho. Nyota ya moto iliyo mashariki katika nguvu ya macho. Upepo ni C na O, G na S, K na W. Au ndio upepo katika nguvu ya magharibi, upepo au pua. Nguvu ya upepo iliyo magharibi tunayoitumia katika pua yetu. Hawa ndio maadui zake wakubwa. Nyota hizi za upepo na moto, hizi ni nyota za kiume. Kumbuka nyota za kiume kwa sababu hazigawanyiki kwa mbili. Kwa mfano udongo na maji, zote hizi ni nyota za kiume, kwa sababu kwenye udongo kuna nyota namba 2, kuna nyota namba 6, kuna nyota namba 10. Hizi zote zinagawanyika kwa mbili. Na kwenye maji kuna nyota namba 4, kuna nyota namba 8 ambayo hii tunaizungumzia H, na kuna nyota namba 12 ambazo hizi zote zinagawanyika kwa mbili. Hizo ni nyota zenye jinsia ya kike. Lakini kwenye moto na upepo kwenye moto kuna nyota namba 3, kuna nyota namba 5, kuna nyota namba 9. Namba 3 ni namba 1, sorry, kwenye moto kuna nyota namba 1 ambayo ni A, M na Y, moja igawanyike kwa mbili. Alafu kuna namba 5 ni E na Q, nayo haigawanyiki kwa mbili. Alafu kuna namba 9 ambayo ni I na U, moto zote hizi mashariki au macho, nazo zote hazigawanyiki kwa mbili. Hizi zinatambulika kama ziko kwenye jinsia ya kiume. Alafu kuna kwenye upepo kuna namba 3 ya C na O, na kuna nayo haigawanyiki kwa mbili, na kuna namba 7 ya G na S ambayo nayo haigawanyiki kwa mbili, na kuna namba 11 ya K na W ambazo nazo zote hazigawanyiki kwa mbili. Hizi ni za kiume. Lakini kama unavyogundua kwamba upepo ni pua, macho ni moto, masikio ni udongo na mdomo ni maji. Nishafundishaga darasa hili. Kwa hizo ni vitu ambavyo havishirikiani. Utaona mdomo na masikio vinashirikiana na macho na pua huwa pia navyo vinashirikiana. Nishafundishaga, sitakurudia haya mambo ambayo nishafundisha. Ila sasa hapa nasonga mbele na darasa katika kujitambua na ushirikiano. Sasa kwa kuwa huyu ni H akishirikiana na moto ni adui na yeye. Kwa mfano A, M na Y namba 1 anaposhirikiana nao, A, M na Y ni nyota namba 1, yenyewe iko katika nafsi na uhai. Kuishi vile unapoona uko hai, unatumia hiyo nguvu ya nyota namba 1 ambayo herufi zake ni A, M na Y. Kwa hiyo huyu H anaposhirikiana na A, M na Y Nani anapata madhara? Kwa sababu yeye ni maji ya mafuriko. Maji ya mafuriko maanake anaweza kubeba moto unayewaka na kuuzima na kwenda kuutupa mbali. Hapa moto ndo ataangamia yule A, M na Y anaposhirikiana na H, huyu A, M na Y ndiye atakayeangamia, japo kwamba kweli ni adui, ila madhara makubwa yatakwenda kwa yule A, M na Y. Huyu H kwake bado kutakuwa na nafuu, yeye atapata faida, maanake atapata nguvu ya katika kujiamini na katika nafsi yake na uhai wake kutokana na A, M na Y ambaye anashirikiana naye. Lakini huyu A, M na Y katika ushirikiano wake na huyu H, huyu A, M na Y atakwenda kuzimika na kusambaratishwa na kupotezwa katika ramani. Ni kama tu moto unayowasha hapa alafu maji yameshuka, manake atazima na kubeba takataka zote na kutupa huko kusikojulikana. Kwa bado huyu H atapata faida japokuwa kuna uadui. Ukienda kwenye moto namba 5, ambao huu moto wenyewe pia ni wa vurugu vurugu wa E na Q, anaposhirikiana na E na Q ni moto wa vurugu vurugu, lakini ni vile vile kwamba moto huu wa namba 5 wa E na Q wenyewe una nguvu ya kutoa taarifa zozote mbaya au nzuri, lakini una nguvu ya kutulia, ya kuwa mfanisi mzuri kiakili, yani akili yako kufanya kazi kwa haraka kwa kile ulichokisikia au ulichofundishwa. Na ndio maana utagundua watoto wa E na Q huwa ni wazuri sana darasani. Sasa hapa huyu H yeye atapokea nguvu hii ya uelewa, akili za haraka, lakini yeye kama ni H ni mwenye kuharibikiwa kwa haraka, kwa ataharibu, kwa bado yeye ndiyo atakayepata faida kutoka kwenye E na Q, lakini yule E na Q atapata madhara makubwa kutoka kwa huyu H katika namna atakavyoshirikiana. Kumbuka, yani iwe baba, mama, mtoto, mjomba, shangazi, mke, mume na kadhalika. Hapa tunazungumzia H mwanaume, ndio tunayemjadili hapa katika darasa hili. Tangia tulikoanzia, tumeanza na A wanawake kwa wanaume, tumekuja kwenye B, N na Z. Tumeanza na A wanawake kwa wanaume, tumekuja kwenye B wanawake kwa wanaume, tumekwenda kwenye C wanawake kwa wanaume, tumekwenda kwenye D wanawake kwa wanaume, tumekwenda kwenye E wanawake kwa wanaume, na tumekwenda kwenye F wanawake kwa wanaume, kwenye G wanawake kwa wanaume, na sasa tuko kwenye H wanaume. Itakayofuata pia itakuwa ni wanawake. Pabaya sana. Hii H ni mlango wa 8, kazi yake ni ngumu. Tunazungumzia ushirikiano baina ya wewe kushirikiana na watu wengine. Maana yake ushirikiano wenu na watu wengine ndio unayofanya mnaenda kwa waganga mkiamini mmelogwa, mnatumia pesa nyingi, yaani hamjui mnachokifanya. Sasa twende, huyu H akaenda kushirikiana na moto katika nyota namba 9, I na U. I na U wenyewe ni nguvu ya safari, ni nguvu ya kutunza kumbukumbu, ni nguvu ya imani, kuamini. Hivi ni vitu atakavyovipokea huyu H kutoka kwa hawa I na U. Atakuwa na nguvu ya safari, kusafiri sehemu mbalimbali. Atakuwa na nguvu ya kuamini vitu vya aina mbalimbali atakavyovifundishwa kuvijua. Atakuwa na nguvu ya kupokea wageni na kuheshimiwa kama mheshimiwa chifu. Lakini yeye kama H ataingiza nini kwa wale I na U? Ataingiza shida, vifo, matatizo, kuharibikiwa. Kwa kama ni mkewe, kama ni mama, kama ni baba, kama ni ndugu, jamaa, rafiki, bosi, Ataharibu. Kama ni jamaa aliyemweka karibu, swaiba aliyemweka karibu, ni hivyo hivyo, ataharibu mipango yake. Kwa bado yule aina U ndio atakayepokea madhara makubwa katika maisha tunayopenda kuishi, lakini huyu H atapata faida kutoka kwa yule aina U. Mbaya zaidi kama ni mkewe ni I au U, huwa ni wanawake ambao wanatunza sana maumivu aliyoyapata au jambo lililomkera leo analikumbuka miaka 20 baadaye. Na huyu H huwa ni mtu mwenye kutenda mazuri na mabaya bila makadirio, yani dakika moja akakupa mazuri, dakika moja anakupa baya. Kwa hiyo atakutana na ubaya atakaopokea na yule mwanamke hata usahau milele katika maisha yake, na utakuwa ni angamizo yule mwanamke katika moyo wake na kumpatia malazi wakati mwingine. Kwa bado huyu H ataleta madhara makubwa kwa yule aina U, lakini yule aina U ataleta mazuri mengi kwa huyu H. Anaweza kushirikiana naye. Hapa tunamzungumzia H mwanaume. Kumbuka hili ni darasa la kumuelimisha mtu wa H mwanaume. Kwa bado yeye kama tulivyotangulia kueleza kana kwamba anaweza kushirikiana na A mpaka Z kutokana na sifa aliyo nayo yeye. Tusonge mbele, twende kwenye upepo. Haya ni maji ya mafuriko H, lakini kuna upepo hii namba 3. Nyota namba 3 katika upepo ni C na O. Wale waliopewa majina ya herufi C na O, upepo wenye nguvu, upepo wenye vulugu vulugu, upepo wenye kuongopa. Hapa kuna ushirikiano kinachokuwa na faida kwa pande zote mbili kidogo. Maanake kwamba H huwa ni moja katika watu wasio waadilifu. Si kama nimeeleweka? Kama utatafuta watu namba 1 ambao sio waadilifu ni H na T, utawapata wengi. Uadilifu si kama nimeeleweka. Uadilifu ni mtu anayeahidi kitu na kutekeleza. Uadilifu ni mtu ambaye tuseme anakuambia kwamba nakuja kesho, lakini kesho amekuja kweli. Nakuja saa fulani, ule muda amekuja kweli. H atakwambia nakuja sasa hivi, nisubiri nakuja, lakini asije na akapotea hata wiki mbili. Si mwadilifu, si mwadilifu. Unajua kwenye maji huwa nyota ya maji ina uadilifu, lakini wale namba 4 D na P. Sasa hawa C na O ni upepo ambao nao upepo wao ni wa vurugu vurugu na hauna uelekeo maalum. Alafu na wao wana sifa ya kudanganya, ila uongo wa C na O si uongo huu ambao tunauzungumzia kwenye H. Wao wana uongo ambao C na O wana uongo ambao wa kujisaidia au kujiokoa. Anaona hapa kuna shida, nitatokaje katika shida hii? Anatunga uongo. Uongo atakaotunga hutoki, unanasa, unakubali kwamba huo ni ukweli. Kwa wana uongo unaowasaidia. Yaani kama vile unavyoona upepo kama unaona muda wote upepo unavuma kwa labda kutoka huku kwenda huku, lakini kuna kipindi unaona vuvu kama unaenda huku na makaratasi mazagazaga unaona yanapelekwa huku. Kwa unaamini kama upepo unaenda huku, lakini ndani ya dakika chache upepo umerudi katika uelekeo wake wa kawaida. Kwa ulikudanganya kama upepo unaenda huku, kumbe upepo unaenda huku, si huku, unaenda huku. Ila ulikudanganya, ulitumia nguvu kubwa, ulionyesha unaenda huku, na ulipokupelekesha huku ulikubali kwamba ni kweli upepo unaenda huku. Kwa hiyo ndo mfano huo. Mimi natoa mifano tu mpate kujifunza kwa undani. Sasa bado huyu H na T kuna faida atakayoipata kwa wale huyu H ambaye tunamzungumzia hapa. Maana hapa tuko na H mwanaume. Kwa hiyo huyu H bado atapata faida kutoka kwa wale C na O. Atapata nguvu ya mwili ya kupambana kutoka kwenye C na O. Atapata maarifa ya kudanganya anapokuwa na shida kubwa.
Anapobidi kuongea uongo ili anusurike, atapata sauti yake kusikika, maanake hiyo pia ni nguvu nzuri kutoka kwenye C na O. Lakini yeye atakwenda kwamba kutumia ile kuharibikiwa, kana kwamba unapanga uongo, atamharibu yule C na O. Kama alikuwa anapangaga uongo wake unafanikiwa, lakini kuna siku ile anaanza kuongea tu, kuna mtu anamsikiliza, hapana, sio kweli, wewe unadanganya, anaharibikiwa. Hii nguvu itatoka kwenye H na T. Hii H ambayo tunazungumzia hapa wanaume, ushirikiano huu kwa bado madhara makubwa atapata yule C na O, lakini huyu H atapata faida kutoka kwa wale C na O. Tuko sawa sawa? Na ikiwa kama huyu C na O ni mkewe, basi vurugu zitakuwa kubwa sana, ugomvi utakuwa mwingi sana, na uchumi wao utakuwa ni wenye kupepeluka pepeluka sana, maendeleo ni madogo, na kuna uwezekano wa kukosa kabisa watoto. Manake mara nyingi watakuwa wanaharibu sana kizazi chao na mbegu zao, na kuna uwezekano mkubwa watoto wengi wakawa wanakufa mno. Twende kwenye namba 7 ya G na S, upepo magharibi au pua. Huyu H anaposhirikiana na nyota hii ya namba 7 magharibi au pua, nini pia kitatokea? Bado hapa atapata faida kubwa zaidi huyu H, lakini yule G na S wao watapata hasara kubwa zaidi, kwa sababu G na S ni nyota inayotoa bahati, ni nyota inayokupa hali ya kukubalika, ni nyota inayokupa mapenzi, ni nyota inayokupa kuvuma, ni nyota inayokupa furaha, ni nyota ambayo inakupa heshima nyingi za kiulimwengu. Hii G na S katika yale mazuri ambayo tunayataka yatupate, yatufike, yako katika huu mlango wa 7, G na S. Sasa huyu H na T, hizi nyota ni adui, na huyu H ndio atakaye kuwa adui zaidi, maanake atakwenda kuharibu hali ya kuheshimika, kukubalika, kwenye mapenzi kuvunjika, kuonekana hufai, kuonekana una shida fulani, yani yule mpenzi wako au mtu wako wa karibu au mtu alipaswa kukupa heshima fulani akaiona zaidi kasoro yako kuliko faida zako au mazuri yako. Kwa bado huyu H anaposhirikiana na G na S atapata faida nyingi, lakini yule G na S ndio atakayepata hasara nyingi. Uadui yupo, na uadui zaidi ni kwa yule G na S atapata hasara zaidi, lakini huyu H atapata faida zaidi. Kwa sababu nini kipo kwa G na S na nini kipo kwenye H? Kilichokuwepo kwenye G na S ni kitu kizuri, kwa huyu H atakipata, lakini kilichokuwepo kwenye H ni kitu kibaya, huyu G na S atakipata. Kwa huyu G na S ndio atakayeangamia. Tuko sawa sawa jamani? Hili darasa nitakapomaliza darasa hili mwisho nitawaambia namna ya kujinusuru. Niliwaambia tangia mwanzo namna gani utajiokoa mpaka darasa hili nimalize zedi, ndo nitawafundisheni. Manake kuna hawa watu wenu wanayependa kuigaiga mambo yangu. Siku hizi nimeona makanisani wanakwenda na kaniki, makanisani wamevaa uniform nyeusi. Kuna kanisa hata hapa Morogoro kwetu lipo linavaa uniform nyeupe, kwa sababu wanaiga zile asili za kimizimu. Wanataka kutafuta nguvu ya mzimu, lakini wanaitafuta kwenye kanisa, ndio wanachokosea. Sasa si darasa langu hilo, nitawafundisheni siku nyingine, ila hapa nawafundisheni ushirikiano wa nyota. Sasa haya madhara ninayowapeni, namna gani pengine ushakuwa na mtoto, pengine utakuwa na baba, mama, ndugu, jamaa, rafiki, na ushamweka karibu na yuko katika nyota ambayo ni adui na yako na inakupa maangamizi. Sasa utajiokoa vipi? Nitafundisha mwisho wa darasa hili. Namba 11, mwisho tutakwenda kumalizia hapa katika hesabu ya nyota K na W. Huyu H anapokwenda kufanya ushirikiano wake na K na W, nini kitakuwa?
K kama Kasim, W, W kama Waziri, K kama Kulusum, W, W kama Wema. Huyu H mwanaume ambaye tunamzungumzia hapa, ushirikiano wake akaenda kuufanya na K au W katika nyota namba 11 ya upepo magharibi au pua au nguvu iliyo katika pua, nguvu ya upepo magharibi. Kumbuka hii namba 11 ni nyota inayotupa nguvu ya kutunza akiba zetu, ni nyota inayotupa nguvu ya kukutana kwenye mkutano tukasikilizana, ni nyota inayotupa nguvu ya kusikia hali ya mwili, burudani na kupata utulivu. Ni kama tunavyokusanyana ndani na kulala. Ni nyota inayofanya tukusanyike kwenye mikutano na kusikilizana, kukubalika. K namba 11 ni nyota sifa nzuri katika hali ya kusikilizwa na kukubalika. Hiki ni kitu ambacho kitaingia kwa huyu H katika ushirikiano. Atapata hali ya usingizi mzuri, atapata hali ya kukubalika zaidi, atapata hali ya kuweka kutunza akiba zake vizuri, atapata hali ya kusikilizwa katika mikutano, atapata hali ya kwamba kutoa taarifa ya mkutano sehemu fulani na watu wakaja wakawa na amani na ushirikiano. Yeye atapokea nguvu hii kutoka kwa K na W, huyu H. Lakini je, wale K na W nao watapokea nini? Uadui mkubwa tu bado utapatikana. Huyu H kama maji ya mafuriko, tuchukulie kwamba sehemu palipokuwa na mkutano alafu maji yakatokea, pataendelea mkutano? Hautoendelea. Hasa ikitokea maji ya mafuriko itakuwa na mkimbizano, hautoendelea. Sehemu palipokuwa na mkutano mtu akadondoka akafa, maanake nyota kazi yake na H ni ya mlango wa 8 kama alivyoambia, kazi yake ni kuua. Mtu akadondoka akafa, mkutano utakuwa ni mkutano, si mkutano. Vipi umeweka akiba zako alafu umeifiwa? Itabaki kuwa akiba, si akiba. Kwa hiyo ni hali ya kuharibikiwa utakayoipokea kutoka kwa huyu H, lakini huyu H atapokea kwenye mazuri kutoka kwenye K na W. Hapa ndipo niliposema kwenye A mpaka Z, huyu mwanaume alopewa jina la herufi H katika ushirikiano, yeye anaweza kushirikiana na wote kutoka A mpaka Z, kwa maana madhara makubwa yako kwake kuliko kwa wale watu wengine. Sasa kama wewe jina lako linaanza na herufi H na unapitia mishida na misukosuko, matatizo, kuna wakati mnakuwa mpo kwenye lawama, kulaumu watu, kusema maneno mengi, kuona unaonewa, kuona dunia si ya kwako, na bila kujua nini ulicho nacho wewe. Kumbe hata kama kuna mtu umeenda kuanzisha biashara naye ushirikiano, au mke au mtoto wako, baba nani, shangazi, kama alikuja na zuri kwako na akataka mtengeneze lile zuri liwe zuri, alafu limekufa, ujue wewe ni nyota yako ndiyo ilisababisha hicho kitu kife. Sasa unaweza ukatumia mdomo, na mara nyingi mko vizuri katika kulopoka maneno ya shari. Herufi H katika kulopoka maneno ya shari. Ndio maana kule mwanzo niliwataja watu wawili hao maarufu, nikiwa na maana kwamba katika kipindi kama hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, kuna wakati watu wanatakiwa kuijua dunia yao. Kuna wakati watu wanatakiwa kujua kwamba unashirikiana na nani, na kuna wakati unatakiwa kujua kwamba huyu ni nani, anasema nini na kwa nini anazungumza. Ndio maana niliwataja. Kwa hiyo pasipo kufahamu haya, watu wanazidi kuangamia tu. Watu wanaamini kwamba uchawi, watu wanaamini kwamba tuko sawa. Hivi vidole vilivyowekwa havifanani, wahenga walitoa maana nzuri, lakini maana hii haifundishwi katika imani zenu wala kwenye shule zenu, lakini kuonyesha kwamba tulivyoletwa duniani kila mtu ana sifa yake. Hiki unakiona ni kidole kifupi, lakini kinene zaidi ya vingine, na kipo chini na ni mbali na wengine. Hivi viko jirani, lakini bado havilingani, na katika havilingani vinaweza kukutana na hivi. Hiki kinaweza, japokuwa kifupi na kipo mbali, kinaweza kukutana na chochote.
kinavyotaka, lakini hivi vingine vinashindwa kuwa na ushirikiano mzuri. Hivi vinne vilivyokuwa jirani, hivi vinne vilivyokuwa jirani havina uwezo mzuri wa kufanya ushirikiano, yani vyenyewe haviwezi kufanya kazi nzuri bila hiki. Kuna maana nitawafundisheni siku nyingine. Hapa nimewapeni kwa dondoo tu mjue kwamba Ali KK katika ulimwengu huu sikuletwa kubahatisha kufahamu mambo ya kiulimwengu. Nagundua kwamba Mwenyezi Mungu hata kutaka nikose elimu zenu ni kwa sababu alitaka nisikosee elimu hii aliyoitaka yeye niwe nayo. Hii huu mkono wako, kuna siku nitakufundisha kujua sifa mkono wako. Hii sifa mkono wako ni ulimwengu wa watu unaoshirikiana nao. Yaani huyu ni mtu, huyu ni mtu, huyu ni mtu, huyu ni mtu, huyu ni mtu. Kuna siku nitawapeni, ila leo nimewapa kwa dondoo kwa sababu darasa la leo tumeishia hapa katika mlango wa 8 wanaume H, kujitambua na kujua watu unaoshirikiana nao: baba, mama, mke, mtoto, ndugu, jamaa, rafiki, bosi, mfanyakazi. Unapomweka karibu yoyote na unaposhirikiana naye kwa ukaribu yoyote, kuna kitu utakachokivuna kwake na kuna kitu utakachokiingiza kwake. Na hivyo ndivyo mnavyoviita uchawi. Hivyo ndivyo mnavyoamini kwamba eti nimelogwa, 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 lakini hamjui ulimwengu unavyoenda. Tuelewana hicho kitu, muelewe vizuri. Tumepewa mdomo, tumepewa masikio, tumepewa macho, tumepewa pua. Katika shule zenu mmefundishwa magharibi, kusini, kaskazini, si mashariki, lakini mashariki ni macho yako. Mashariki ni macho yako. Magharibi ni pua yako. Magharibi ni pua yako. Kaskazini ni masikio yako. Kaskazini ni masikio yako. Kusini ni mdomo wako. Kusini ni mdomo wako. Mdomo wako ni kusini au ni maji. Masikio yako ni kaskazini au udongo. Macho yako ni mashariki au moto, na pua yako ni magharibi au upepo, hewa. Hapa kuna maana ambao wazungu wamewadanganya danganya sana, lakini taratibu mpaka ukifika kupata kitabu wewe utakuwa binadamu mwingine katika ulimwengu mwingine. Niishie hapa katika darasa hili la kujitambua katika ushirikiano wa nyota. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya Ali KK TV. Unifollow TikTok, Instagram, Facebook Ali KK TV. Katika mizimu hii ya King'wasa ndiko nakopatikana. Namba zetu za simu ni 0765559042 na 0673559042. Karibuni kwenye mizimu ya King'wasa na mwezi wa 11, mwezi wa 10 tarehe 11 2025 hii hapa katika mizimu hii ya King'wasa, tambiko kubwa ya mila na desturi, ibada ya mila. Njoo.